3.5 billion US dollar losses. One of the main reasons, some of these market forces are beyond the control of the aviation industry. For instance, the COVID-19 pandemic almost shut down the aviation industry, and even here our own Kenya Airways was no exception. And the aviation industry is still seeking to recover from the effects of COVID-19, which was a natural calamity beyond the control of the industry. This therefore means that airlines will continue to sink further into losses unless they explore innovative alternatives to complement the carrier revenue. And appreciate Aviadev Real Estate for this key initiative of connecting stakeholders of Africa airports to investors and technical experts. I want to assure you that what you are trying to do here today is aligned with our election manifesto, the Kenya Kwanza plan of creating more houses.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa makanisa ya Kiinjilisti wamekosoa jopo kazi la rais kuhusu mapitio ya mfumo wa kisheria na udhibiti unaoongoza mashirika ya kidini, wakisema hawakubaliani na udhibiti wa serikali wa makanisa. Na tukisonga mbele, shirika la AGRA limezindua mkakati wake wa Kenya kuunga mkono juhudi za nchi kuimarisha usalama wa chakula na kujenga ustahimilifu wa wakulima wadogo kwa kuimarisha mifumo ya soko. Hata hivyo, mkakati wa miaka 5 na uwiana na mwongozo wa dira mwaka 2030 ya Kenya ya maendeleo ya muda mrefu ambayo inalenga kubadilisha nchi kuwa taifa jipya la kiviwanda la kipato cha kati. Mkakati huo unaotokana na mafanikio na mafunzo kutoka kwa mkakati wa AGRA. Na tukisonga mbele, wakazi wanane wa mtaa wa Majengo kaunti ya Narok wametiwa mbaroni kwa kuunganisha maji kinyume cha sheria kufuatia msako mkali wa kampuni ya huduma ya maji safi na maji taka ya Narok. Hii ni baada ya kuibuka kuwa kaunti hiyo inapoteza asilimia 40 ya mapato yake ya maji kwa kuunganishwa maji kinyume cha sheria.
Narok County tumekuwa na wizi wa maji. Kuna watu ambao nipatie onyo kwa wale wakaaji wote wa Narok. Sasa tuko na specific team ya kushika wale ambao wanafanya illegal connection na wale ambao hawalipi bills. Nataka niulize wananchi wa Narok walipe bills so that idara ya maji ya Narok iweze kupata pesa ya kuhakikisha kwamba maji imesambazwa katika Narok town yote na pia katika kaunti hii yote.
We use a lot of money to treat this water, and it will be very non-profitable if we keep on losing 40% of our water. Inaweza kuwa saa zingine tunashindwa kuwapea hiyo maji, kwa maana maji ikiibiwa sana, saa zingine inakuwa ngumu kufanya repairs, kulipa mishahara, kununua zile kemikali za kuosha ile maji.
Wewe ukijua ya kwamba uko na mita ya maji, we lipa tu, manake ni haki yako kulipa na ni haki yako kupata maji. Sisi pande yetu tumefanya kazi, tumeongeza zile mashini nyingi ambaye ilikuwa inatoa maji kwa mto, na saa hizi tunasema ya kwamba 80% ya Narok town wanapata maji.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, wanaharakati wa kutetea haki za watoto katika kaunti ya Busia wameibua wasiwasi kuhusu asilimia kubwa ya watoto wanaokabiliwa na unyanyasaji wa kijinsia. Wanasema kuwa asilimia 56 ya watoto mkoani humo wanaishi maisha ya kutelekezwa, hali ambayo imechangia kuongezeka kwa visa vya unajisi.
Tungependa kuwa na mahakama ambayo itashughulikia visa vya ubakaji hasa wa watoto, kwa sababu unapata ya kwamba wakati hizi kesi zinapelekwa kwa koti ya kawaida zinachukua muda mrefu sana sana sana.
Serikali inafaa ikuje na miundo msingi iliyo bora ama inayoangazia hali ya ekonomia ama financial support to women, especially in the Department of Agriculture.
County swala la child abuse especially neglect liko juu sana, lakini tunajua kwamba nikikwambia mtoto amedhulumiwa kimapenzi kulikuwa na neglect mahali, si ni ukweli? Nikikwambia mtoto amesubjectiwa kwa child labor, kwa ajira ya watoto, ni kumaanisha kulikuwa na neglect mahali. So neglect ndio inakuwa juu sana.
Na mtazamaji, kwingineko, Waziri Profesa Kithure Kindiki amefanya mkutano wake mkuu na wakuu wa usalama katika kaunti ya Lamu. Kindiki ambaye yuko katika ziara ya wiki 3 kaunti mbalimbali. Hata hivyo pia amefanya mkutano na kamati ya ujasusi kaunti hiyo. Awali Kindiki alikutana na viongozi wa kidini na wa kisiasa katika kaunti hiyo na masuala ya usalama na maendeleo. Baadaye amefanya mkutano na baraza la wakazi katika eneo hilo la Mkunguni.
Mara nyingi anaumiza maofisa wetu wa usalama, saa zingine anaumiza wananchi. Mimi nataka niseme ya kwamba serikali hii ya William Ruto akiwa rais wetu imeamua vita vya milele dhidi ya magaidi na watu ambao wanaharibu amani na usalama. Hao magaidi tumewaamulia. We have decided tutawaangamiza wote one by one. Ile tu kitu naomba ni moja, wananchi, naomba tumalize shida zetu baina zetu hapa, tuwe na umoja wetu kama jamii ya hapa. Uzi wa umma, watu ambao hawana hatia na hawajui nini imefanyika, mnawafungia barabara, mnatupa mawe, wengine hata wanaharibu maduka ya watu ambao hawana hatia. Hii Kenya tukiendelea hivi tutaharibu nchi.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, wadau katika kaunti ya Uasin Gishu wakiongozwa na huduma za kitaifa ya polisi na utawala wa kaunti wamepigia debe mpango kazi wa kutokomeza pombe haramu ambazo zimekithiri maeneo hayo bila kibali na aina nyingine za utumizi wa dawa za kulevya, huku kaunti ya eneo la North Rift ikishika nafasi ya pili nyuma ya Nakuru katika eneo kubwa la bonde la Ufa. Hata hivyo, mpango huo unajumuisha uundaji wa katibu ya pamoja ambayo itasajili polisi, watekelezaji wa sheria wa kaunti na pia wakuu wa NACADA, mamlaka ya mapato ya Kenya KRA na wasimamizi wa serikali katika kikao cha pamoja ambacho kilihudhuriwa pia na maafisa wa idara ya mahakama, kamanda wa mapolisi wa Uasin Gishu Benjamin Mwadhi. Hata hivyo, alifichua kuwa wasimamizi wa sheria watawaepusha watoto wa shule kutokana na hatia wakati wa msako mkali, huku akiwaonya wazazi dhidi ya kuwahusisha watoto wao katika biashara haramu ya pombe. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeanzisha mpango wa kabambe katika eneo bunge la Moiben kuwarekebisha watengenezaji pombe haramu ambao ni maarufu na kuwasaidia kupata ajira ya maana.
Going forward, we have agreed to work as a team to make sure that we fight this menace of illicit brew and drug abuse in Uasin Gishu County. Na so far we are doing well, we are a team, we are working as a team. Tumekuwa na gains, lakini tunaweka mbinu zaidi ili kuweza kupigana na hiyo shida, kwa sababu His Excellency the President himself has identified this as a problem kwa county, kwa nchi yetu ambayo lazima tupigane nayo.
The persons to be arrested are those persons who are over 18 years, especially the brewers. But again, the law allows us to arrest any perpetrator. There is the issue of criminal responsibility. Whoever is criminally responsible will be arrested, but then the process would be different. If kids are arrested, the process and dealing them, the management is different from when we arrest adults.
Kuna wale ambao wameachana na biashara hii ya pombe haramu, na kama afisi tumeweza kutambua watu 300 ambao wamebadilika, wameachana na pombe, na mstahiki gavana ameweza kutenga pesa ambazo hawa ambao wamebadilika wataweza kupewa ili wafanye biashara.
Na kwingineko, mtazamaji, madaktari wa mifupa wameiomba serikali kuondoa ushuru wa ununuzi wa vifaa vya tiba ili kupunguza gharama ya matibabu nchini. Hata hivyo, wakizungumza mjini Mombasa katika kongamano la siku 5, madaktari hao wameiomba serikali pamoja na hospitali za kibinafsi kuwekeza katika teknolojia ili kuboresha utoaji huduma ambao unahusisha uunganishwaji wa mifupa.
If you put costs on rent, the cost will go up because that's a cost on the hospital. The other thing that we need to do is do local manufacturing.
For the implants, for the inputs, that will definitely reduce cost. And the other thing that increases cost is advanced disease.
So that, with the help of the government intervening to help lower the costs that will be involved with regard to manufacturing, that will help bring down the cost. And as well, the taxation needs to actually be zero rated, if you ask me, with orthopedics. That will help as well with the management of this patient.
Moved away from many open surgeries to the keyhole surgeries. Arthroscopies mainly. Now it is just a 1 centimeter incision rather than before where we used to do some 10 centimeter incisions. Therefore, the recovery is faster, the saving on in terms of cost, hospital stay and recovery. The other thing is the precision of diagnosis. With the new technology, we're able to make diagnosis cheaper, in a better way, and faster.
Technology itself is helping reduce the operation time, especially with us, and minimizing equally the type of procedures that we are doing. So even in terms of healing, that is also being coming down. The duration, the hospital stay duration is equally coming down. So the costs again come down in that line. And then the ability of the patient to be able to rehab and get back to work early and in good time, that also effectively brings down the
Na kwingineko, idara ya mahakama inalalamikia ukosefu wa pesa kama sababu ya wao kukosa uwezo wa kutuma ujumbe na kushughulikia masuala ya ujenzi wa majengo ya mahakama. Hata hivyo, hotuba katika kaunti ya Siaya wakati wa mamlaka ya jengo la mahakama kuu la Siaya, Jaji William Ouko ambaye anaongoza kamati ya miundo msingi katika idara ya mahakama amelalamikia mgao mdogo ambao wamekuwa nao wakipokea kutoka kwa hazina ya kitaifa ambayo haiwezi kukamilisha miradi mbalimbali, mojawapo ya ujenzi wa mahakama ya kisasa.
We have a register now. Anybody, I think the chiefs are here and the police. Now, a person who commits those offenses, there's a register, your name will be put. And I'm going to try and persuade the Honorable the Chief Justice that we also make for them tags.
I think there is in the CIDP, which is our County Integrated Development Plan, plans to establish shelters in Siaya that will be able to do what Justice Ouko was saying in terms of just taking care and making victim-friendly services available.
We are working on a strategy to go to the people and talk to them to find out or to encourage them that we should not have these injustices which tend to target young people.
Dismantle formal, informal, and systemic barriers that prevent victims of sexual and gender-based violence from accessing justice.
Na mtazamaji, kwingineko, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amekana kumpiga risasi Felix Orinda almaarufu DJ Volve alipokuwa akijitetea katika kesi ya kumpiga risasi DJ huyo. Akitoa shuhuda zake katika mahakama, Babu alidai kuwa ametumia zaidi ya shilingi milioni 50 za Kenya katika matibabu na bili kwa Felix Orinda almaarufu DJ Volve. Hata hivyo, Babu aliambia mahakama ya Milimani kwamba amekuwa akisaidia tu kwa sababu alikuwa na uhusiano wa karibu na DJ maarufu wa jiji tangu alipokuwa kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi.
Felix was in the hospital in ICU. After being removed, he was on and off again, doing other several surgeries. And the bill continued accumulating at Nairobi Hospital to 23 million. Then, having noted that Felix was immobile and could not move, I decided to buy him a house at Kilimani, an apartment, and I've done this for 37 months so far up to date.
Na mtazamaji, habari hii inatufikisha mwisho wetu habari zetu za saa 1. Mwendo wa saa 3 utarejelewa na habari zaidi na Fred Njiri. Usiende mbali mtazamaji, zidi kutazama vipindi vilivyosalia. Jina langu ni Emmanuel Marwa na kutakia usiku mwema.